Kuwa karibu na matukio ya burudani, lifestyle, michezo na mengine mengi ya kufurahisha kwa kusubscribe Dream Online TV. Pia hakikisha unabonyeza kengele ili kupata taarifa nyingi zaidi kila wakati. Dream Online TV, we live, we love.
Asante sana kwa kuendelea kutufuatilia, asante sana pia kwa kusubscribe channel yetu, lakini kama bado hujafanya hivyo pia hakikisha unafanya hivyo kwa ajili ya kupokea taarifa zote. Mimi naitwa Kevin Nova on Instagram, Facebook pamoja na Twitter. Simba imeanza kupiga hesabu zake za michezo miwili ya ligi kuu ya mabingwa Afrika dhidi ya TP Mazembe Englebert ambako wanakutana kwenye hatua ya robo finali. Ratiba inaonyesha Simba itaanza nyumbani Aprili 6 mwaka huu, lakini kabla ya mechi hizo takwimu zinaonyesha mchezo huo utaamuliwa na vita ya makocha wakipashana kidogo kwa rekodi kwenye soka barani Afrika. Kocha wa Simba Patrick Aussems amekabana koo na mwenzake wa TP Mazembe Pamphile Mihayo, lakini Mbelgiji huyo akapigwa bao eneo moja. Aussems Afrika yuko Kongo ambako ukiondoa kufanya kazi kwa mafanikio nchini China, beki huyo wa zamani kwa Standard Liège ya Ubelgiji katika soka la Afrika ameweka rekodi zake tamtu akiwa pale Congo Brazzaville mwaka 2014. Akiwa katika kikosi cha ASC Leopards nchini humo, Aussems amepata mafanikio yake makubwa yalikuwa ya kumfikisha timu hiyo hatua ya nusu fainali ya kombe la shirikisho. Katika ajira yake ya mwaka mmoja akiwa hapo, ramani yake ya mafanikio ilianza alipomng'oa Medeama ya Ghana kwa mikwaju ya penati 5-4 baada ya timu zote kulingana kwa matokeo ambayo Leopards ilishinda nyumbani kwa mabao 2-0 kisha kukubali kipigo kama hicho ugenini. Alipovuka hapo aliingia katika hatua ya makundi akiwa kundi A na kumaliza na vinara kundi hilo wakiungana ama kufungana pointi na Coton Sports ya Cameroon ambako wakiwa wote na pointi 11. Aussems alishinda mechi tatu akitoa sare 2 na kupoteza moja. Safari ya Aussems na Leopards yake iliishia hatua ya nusu fainali alipong'olewa na Sewe Sports ya Ivory Coast kwa bao moja tu akipoteza ugenini bao 1-0 kisha kutoa suluhu akiwa nyumbani. Hata hivyo, Sewe nao walijikuta wakiangukia kuwa mshindi wa pili baada ya kupoteza katika fainali dhidi ya Al Ahly na kungolewa na faida ya bao moja la ugenini baada ya kushinda nyumbani goli 2-1 kisha kufungwa 1-0, matokeo yaliyobeba Al Ahly bao moja la ugenini. Mfungaji bora Aussems alifanikiwa kuacha historia baada ya kutoa mfungaji bora kwa striker wake Kada Brimbom ambako aliibuka kuwa mfungaji bora katika ligi hiyo, alifanikisha mabao 6. Rekodi hiyo inaweza kumbeba Aussems kufuatia sasa akiwa ligi ya mabingwa hatua ya robo fainali. Rekodi hiyo inaendelea kuwepo, inakaribiana kuwa katika himaya ya mshambuliaji wake mwingine Meddie Kagere mwenye mabao 6 akifuatiwa na kiungo Clatous Chota Chama mwenye mabao 5. Kabla ya Leopards, Aussems aliwahi kufanya kazi kama mlezi kwenye miezi kadhaa kadhaa nchini humo Sudan, akiwa na kikosi cha Al Hilal inayofanikiwa kuwapa tiketi ya kushiriki ligi ya mabingwa, lakini pia timu hiyo ikiwa bingwa bila kupoteza mchezo wowote, kisha baadaye kutibuana na mabosi wa timu hiyo na kutimka zake. Huyu wa Mazembe ama wa TP Mazembe wa sasa, wakati Aussems akiwa na rekodi hiyo, mpinzani wake mpya sasa Pamphile anaonekana kuwa mbishi baada ya kuwapa TP Mazembe kombe moja la shirikisho likiwa kabatini katika kabati lao kombe hilo, akifanya hivyo mwaka 2017. Kiungo huyo mkongwe wa kikosi hicho, safari yake ya msimu huo wa mafanikio makocha ilianza hatua ya mtoano alipoongoa JS Kabylie ya Algeria kwa ushindi wa nyumbani kwa bao 2-0 kisha ugenini kulazimishwa suluhu. Alipotinga hatua ya makundi, Pamphile ambaye alipewa jina la baba wa mashabiki wa TP Mazembe aliangukia kundi D na kumaliza kinara akiwa na pointi 12 akishinda 3 sare 3 akiwa amepoteza nafasi ya pili. Alianguka kwa Super Sports ya Afrika Kusini waliokuwa na pointi 10.
Timu hizo mbili sasa ndizo zilizokuwa zikikutana hatua ya fainali, ambako kuanzia hatua ya robo fainali TP Mazembe Englebert Pamphile alishinda kwa kuwa jumla ya mabao 7-1 dhidi ya Ul Abuyad ya Sudan aliposhinda ugenini goli 2-1 kisha kupata ushindi mkubwa nyumbani wa mabao 5-0. Super Sports wakaingoa Zesco robo fainali, walitoa suluhu nyumbani kisha kupata sare ugenini ya mabao 2-2 ya Wasaus wakivuka kwa faida ya mabao ama bao la ugenini. Nusu fainali TP Mazembe ilikutana na FAR Rabat ya Morocco wakishinda kwa bao 1-0 nyumbani kisha ugenini wakilazimisha suluhu na kufanikiwa kutinga fainali, huku Super Sports wao wakiwang'oa klabu Afrika ya Tunis. Fainali ya TP Mazembe iliandika historia, ilichukua kombe hilo, ilimchapa Super Sports jumla ya bao 2-1 nyumbani kisha kulazimisha suluhu ugenini kwa kutoa taji lake kubwa Afrika akiwa kama kocha. Hata hivyo, Pamphile akiwa kama kiungo wa TP Mazembe ametoa taji la ligi ya mabingwa mara mbili 2009 na 2010 akiwa TP Mazembe, lakini pia akichukua Super Sports Cup ama Super Cup ya CAF mwaka 2010. Ugenini wote wawili wamekuwa ni wachovu tu. Simba kufikia hatua ya robo fainali inaumizwa na rekodi yao moja mbovu ya kutokushinda ugenini mechi nyingine ambazo msimu huu imeshinda mechi moja dhidi ya Mbabane Swallows ya Swaziland kwa mabao 4-0, lakini kuanzia hapo haijashinda tena mpaka sasa ugenini. Aussems aliambia moja kati ya vyombo vya habari kuwa hiyo ndiyo changamoto kubwa ya sasa wanaotaka kuifanyia kazi ili kufanya vizuri mbele ya TP Mazembe, wakimalizia hatua ya makundi bila kufunga bao, huku pia ikipoteza mechi tatu kwa jumla ya mabao 12 ugenini. TP Mazembe ikiwa chini ya Pamphile imepoteza mechi moja tu msimu huu ugenini ilipokubali kipigo cha goli 3-0 dhidi ya Constantine ya Algeria, lakini pia ikitoa sare tatu zote ugenini. Nyumbani kila mtu ashinde kwake. Simba ikiwa nyumbani haijapoteza katika hatua ya makundi na hata mtoano ikishinda mechi zote msimu huu ikiruhusu mabao 3 tu. Ushindi mkubwa kwao nyumbani ni mabao 4-1 waliowachapa Mbabane Swallows. Mazembe nao wakiwa nyumbani hatoki mtu salama, wakishinda mechi zote 4 msimu huu na hakuna mpinzani aliyefunga bao timu hiyo ikiwa nyumbani msimu huu. Bonge moja la rekodi iliyotengenezwa na TP di Mazembe Englebert ya kule Kongo. Simba je, wataweza kuvuka robo finali na kuweza kuwafunga Mazembe na kuweza kusonga mbele? Wanaanzia nyumbani tarehe 6 Aprili. Baada ya hapo tarehe 12 wataelekea kule Kongo katika timu ya TP di Mazembe Englebert ambayo imekuwa ni timu tajiri barani Afrika, lakini yenye uwezo mkubwa kwenye soka, lakini pia wakiweza kuchukua kombe hili na baadhi ya makombe makubwa kama waliweza kutaja moja kwa moja. Je, Simba wataweza kufurukuta katika michezo yote hii miwili? Acha maoni yako kuhusiana na taarifa hii moja kwa moja kupitia Dream Online TV. Mimi naitwa Kevin Novaton, Instagram, Facebook pamoja na Twitter. Check na mimi alafu iwe fresh, subscribe. Baada ya hapo unapata taarifa zote bila wasiwasi.
Kuwa karibu na matukio ya burudani, lifestyle, Michezo na mengine mengi ya kufurahisha kwa kusubscribe Dream Online TV. Pia hakikisha unabonyeza kengele ili kupata taarifa nyingi zaidi kila wakati. Dream Online TV, we live, we love.